Baba Mtakatifu alipotokeza, maneno ya kwanza aliyoyataja asema, kaka zangu na dada zangu. Kwa Kiitaliano inalia vizuri zaidi, lakini ungesema kikwetu ungesema ndugu zangu, Pasaka njema, ndio ilikuwa neno lake la kwanza.
Ndio la kwanza.
Alafu akataka kusoma ile hotuba yake, akajaribu kidogo kulingana na hali ya ugonjwa uliokuwa nayo akashindwa, lakini neno hilo amani alilitamka na hotuba yake iko pale kwamba huyu ni mfalme wa amani na amefufuka, na alipofufuka kila aliyokutana nao Bwana wetu mfufuka aliwaambia amani iwe nanyi.
Afya, akashindwa, alitamka amani, amani iwe nanyi.
Amani iwe nanyi. Sasa tunapoiangalia hii habari ya amani, tunapaswa kwa kweli kuona kiongozi huyu aliyekuwa anafanya mambo ya Mungu, ofisi yake mambo ya Mungu ndio ilikuwa imemkamata kusimamia mambo ya Mungu. Alihimiza neno kudumisha amani kati yetu. Kwanza amani ya kweli, amani ya kwenye moyo. We mwenyewe ukae na amani, uwe na mahusiano mazuri na Mungu wako. Sababu ukikaa na mahusiano mazuri na Mungu wako, utajenga amani ndani ya roho yako. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, kila nchi tujaribu kujenga mazingira ya watu kujisikia wana amani. Kuna wengine lazima wafanye kazi ya kusimamia amani iwepo. Sababu mwanadamu kutokana na matokeo ya dhambi ya asili vile vile anaingia kwenye majaribu ya kujipendelea na kumfanya mwingine akose ile amani. Ukikosa amani, amani unaikosa pale ambapo unanyimwa haki zako za msingi. Kwa mfano, ulipaswa kupata chakula, hujapewa chakula. Kwa hiyo unakosa amani moyoni. Labda ulipaswa kupata eneo ujenge kajumba kako uishi, unanyimwa ardhi ya kujenga. Kwa hiyo lazima pale utaona umenyimwa nini? Haki yako ya msingi. Kwa hiyo kwa Tanzania, kwa sisi, kwa Baba huyu Mtakatifu atufundishe kitu kimoja kwamba tulishakuwa na misingi mizuri sana Tanzania. Baba wa taifa aliyeunda taifa hili jipya, ili taifa letu na makabila yetu mengi, kwa kweli tunajali sana utu kati yetu. Na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mtumishi wa Mungu yule, alipenda sana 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 Watanzania wajisikie kuwa na amani, wasinyanyasane kwa sababu zozote ile. Na kama kiongozi wa kitaifa, kiongozi wa serikali, alihakikisha anaweka mazingira ambako hakuna anayenyanyaswa. Lakini tunaona hii historia sasa na yenyewe tunaiharibu. Ukiona manyanyaso ambayo watu wengine wanafanyiwa na mifumo na taasisi. Angalia vijana waliopotea, vijana wanapotezwa. Wakati wa Nyerere watu walikuwa wanaongea mawazo. Kama unavunja sheria basi unapelekwa gerezani huko. Lakini upotezwi. Leo tunaona watu wanauawa, wanapotezwa. So najiuliza hii nchi inakoelekea ni wapi? Tunaharibu amani wenyewe. Na hii imemuumiza sana Baba Mtakatifu kwa Afrika. Ameenda Kongo, amekutana na maaskofu na viongozi. Jamani, kwa nini mnawatesa wananchi wa kawaida kiasi hiki? Kwa sababu ya tamaa ya madaraka. Na mtu anayetafuta tamaa ya madaraka hatafuti kututumikia. Ndio maana yeye alisema uongozi lazima utumikie wengine. Kama lengo lako ni kuwatumikia, hutawaua. Lakini kama lengo lako ni kujitafutia maslahi binafsi, utawaua. Ndio tunachopata picha hii. Alienda kawapigia magoti Sudani ya Kusini. Alipigia magoti kabisa wale viongozi wa serikali. Jamani, niko chini ya miguu yenu. Mwache vita, watu wanateseka mno wa kawaida. Tunashukuru Mungu Tanzania hatuna vita. Lakini kuna watu wanateseka sana kwa kuonewa tu, kwa sababu ya tamaa za madaraka, tamaa za watu kujitafutia maslahi binafsi, wala sio maslahi ya kitaifa. Wanasababisha mateso kwa watu wengi sana. Lakini mtu angejiuliza kama niko hapa kwa ajili ya Mungu, kwa sababu Mungu anatutaka pia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26 mpaka 31 anasema muitiishe dunia, maana yake muitawale dunia iwafae kwenye maisha yenu. Kwa tunahitaji mtu wa kutuongoza namna ya kutawala dunia. Wapo waliojaliwa vipaji yao, ndio viongozi wetu, na namna ya kufikia uongozi, basi mtaweka mifumo yenu ya kufikia uongozi. Lakini kila kiongozi anapaswa kujitambua kuwa mtumishi wa wote, kuwatumikia wengine. Kiongozi mzuri ni yule. Kwa Tanzania tushapata mfano wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kuwa mtumishi wa wengine, kuwatumikia wengine, tafuta maslahi ya wengine. Huyo ndo anakuwa kiongozi mzuri. Na Tanzania, kwa sababu tulishapata mfano ule, ukienda kinyume tu na Watanzania, watasikia Watanzania wanapiga kelele, kwa sababu walishapata mfano wa kiongozi mzuri.
Nzuri.
Tushatusaidia kuwa kiongozi wetu tangu anatafuta uhuru mwaka 54 Mpaka 61 tukaupata miaka 7 hiyo. Lakini baadaye ametuongoza tena miaka 24 kama rais. Sasa watu wameshapata mfano wa kiongozi mzuri. Ukileta mfumo ambaye hauonyeshi utumishi, Watanzania wanalalamika. Kwa hiyo kama Watanzania ni kama Baba Mtakatifu huyu, hata sisi kwenye kanisa kama tumeona kiongozi anayeweka binadamu mbele, ustawi wa binadamu uwe mbele, na tusimbague mtu kwa sababu ya hadhi yake. Labda ni mdhambi sana, muovu sana, ni nini. Anasema mdhambi mkaribishe, atambue Yesu anamwambia nini ili atubu. Usimnyime na fursa mtu kutubu. Ndio ilikuwa Mtakatifu Francis. Na ndio maana wakati mwingine watu wamepata shida sana kumwelewa. Amewakaribisha wakati fulani, anaongelea watu ambao kwenye jamii zetu hatutaki kuona kabisa kwa binadamu wetu. Yeye anasema hapana, hawa ndio Yesu anataka kuwakomboa. Waambie Yesu anasema nini. Lakini ili uambie Yesu anasema nini, lazima mazingira ambayo mnaongea, lazima mzungumzane. Na amani ya kweli inaletwa na watu ambao wanataka kumsaidia ambaye anataka kwenda tofauti afuate mpango wa Mungu. Na wewe kiongozi ndio umepewa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni huu, ufuate huu mpango, haya unayoyatamani mazuri tutayapata. Kwa hivi kuhusu swala la amani, tunapaswa kujitafakari. Tanzania tutaidumisha amani tukiheshimu, kuzisimamia na kuziruhusu haki za watu zifanye kazi. Huwezi kuwakatalia watu haki zao za msingi. Kama Tanzania sasa hivi tunavunja haki za msingi za kisiasa mno za watu. Sasa hii itapelekea taifa kuwa taifa la ovyo tu. Ni muda mfupi tutakuwa na taifa la ovyo sana kama tutaendelea kuwanyima watu haki zao za msingi. Tumefanya juzi uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeona jinsi watu walivyotendewa. Mtu anataka kugombea anapigwa risasi. Sawa, inawezekana alikosa. Kwani usimkamate umfunge? Anapigwa risasi nyumbani kwake. Imetokea Manyoni, ti kapigwa risasi. Kwa nini? Anataka kugombea. Atatushinda au atamshinda fulani. Anafanya fujo, basi anapigwa risasi. Ndio ufumbuzi wa matatizo? Baba Mtakatifu Francis amesema hapana. Fuateni sheria zenu. Mna sheria mmejiwekea, ziheshimuni. Kamate kama anafanya fujo, peleka kwenye vyombo vya sheria. Watu wamekatwa mapanga. Mtu amepata kura nyingi, hapewi cheo, anapewa aliyopata chache. Sasa hali hiyo itatupelekea pabaya tu. Ndio maana mmeona maaskofu kwenye Pasaka hii, madhehebu yote hawajakaa popote. Kila askofu amekuja na ajenda, tusiongelee amani kama hatutaki kuongelea haki. Wameongea maaskofu wengi, sema tuongee haki kwanza. Mtu anataka haki yake ndio basi.